Makofi, makofi.
Asante sana Bwana Ruku, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, our Regional Overseer of Full Gospel Churches of Kenya, bishops wote na pastors wote ambao tuko nao, waheshimiwa tukiongozwa na mheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa Ruku, senator wa hapa Mundigi, Mheshimiwa Speaker, waheshimiwa MCAs na watu wa Mbeere na Mheshimiwa Muriuki na watu wa Mbeere North, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Happy New Year. Mimi naitwa Eric Wamumbi, mjumbe wa pale Mathira constituency, Nyeri County. Nimekuja hapa kufanya kazi ya Bwana na kujenga kanisa, sababu hivyo ndivyo Mungu anatuamrisha katika kitabu chake, kitabu cha Hagai, Regional Overseer, Hagai 1 mstari wa 4 inatuambia kwamba tupande milima, twende tukate miti, tukuje tujengee Mungu kanisa. Na tukimaliza kujenga kanisa, wakati atapokuwa akisifiwa hapo, atafurahia na sisi atatubariki. Kwa hivyo Bwana our regional overseer, tumekuja hapa sio siasa, lakini kufanya kazi ya Mungu, kujenga kanisa tukiongozwa na naibu wa rais ambaye ni mtoto wa bishop, na anatuongoza kila wakati twende kanisani tukatoe shukurani na tukatoe mali yetu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu, sababu Biblia inasema kazi ya Mungu ni mingi sana, lakini wafanyikazi ni wachache. Watu wa Embu tumefanya makosa kuja kufanya kazi ya Bwana, tumefanya makosa kuja kanisa, na ndio maana tumekuja kushirikiana na nyinyi na ili tuweze kufanya ile kazi tumeitiwa na Mungu ya kujenga kanisa, ya kushikilia kanisa, sababu hiyo kazi ni sisi Mungu amepatia tuweze kufanya. Sina mengi sababu wakati umeenda sana. Nimesikia mumenituma na hiyo habari nitafikisha pale kwetu Mathira. Sisi kama serikali tunaomba viongozi wote tuache siasa. Hawa watu wa Embu hawataki siasa. Hawa watu wa Embu wanataka barabara. Ama hamtaki barabara? Mnataka barabara ama mnataka siasa? Hawa watu wa Embu wanataka stima. Na nimesikia MCA nominated ameongea mzuri sana hapa. Wanataka stima na wanataka maji. So ni nyinyi muamue pamoja na sisi kama tutapiga siasa muhula wote miaka 5 ama tutafanya kazi. Nyinyi mnataka tufanye siasa ama tufanye kazi? Si wakati wa siasa uliisha? Siasa itakuja 2027. Kwa wakati huu tuko na rais mmoja, William Samoei Ruto, na tuko na naibu wake mmoja anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Na mimi mnaona mimi ni mjinga, nimetoka pale Mathira na ninafuata huyu Kindiki. Sinajua watu wangu watafaidika nikikaa kwa serikali. Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafute akina nani? Simukae na hawa tujenge barabara, tufanye maji, tutengeneze stima. History mingi, sijui Itungati, sijui Komerera, sijui nini. Hiyo maneno imepitwa na wakati. And I want to tell all leaders, let us not lie to the people. These people want development. The time for politics will come in 2027. Hiyo maneno yote ambayo watu wanazunguka hapa wakiwadanganya, hiyo ni uongo. Na hao watu wanawadanganya, mimi nawajua vizuri. Nyinyi mnajua hawa watu kuniliko? Mimi nawajua vizuri, hao ni watu wa uongo, hawajui kazi, wamepewa kazi, wameshindwa. Tumeleta profesa, profesa asukume kazi. Si huyu ni mtoto wenu? Mtashikilia yeye? Kama mimi nafuata yeye, nyinyi simkae karibu na yeye ili mpate barabara. Na niambie huyu MCA amesema hapa, hii mlima ni moja, hakuna east na hakuna west, na sisi wote tutakaa nyuma ya Kithure Kindiki, west na east. Kwani si mkiniona hapa na nimetoka Mathira, hata huyu Kindiki ataenda pale Mathira na atuongoze kufanya kazi, because we must respect the leaders who have been appointed by God. Na kiongozi anachaguliwa na Mungu. Wewe ukipewa kazi ya majani, ukipewa makazi ya kahawa ushindwe, unalaumu nani?
Tumepea mtu mwingine ambaye ni profesa, ambaye anajua kunyenyekea, ambaye anajua kugoja wakati wa Mungu ufike, lakini sio kukimbia sana unataka kuwa hii. Sasa ule bishop atianze kukimbishana na regional overseer, anataka kupita regional overseer, atoke bishop akuwe regional overseer. Inawezekana? Siye mtu anaenda polepole. Kwa hivyo wewe ukiweza kazi, ukipewa kazi ya ofisi, unaenda polepole, unanyenyekea, unafanya kazi, unafanyia wananchi kazi kama vile Kithure Kindiki anafanya kazi akinyenyekea. Lakini hii maneno mingine yote ni ya uongo. Na mimi nikisema ni ya uongo mniamini, sababu mimi nimetoka Mathira na niko pale, najua mahali uongo inapikiwa. Tuendelee kufanya kazi ili mpate barabara, mpate maji, mpate stima na mshikilie huyu mjumbe wenu anaitwa Ruku. Ruku akiwa pale bungeni, hakuna kitu ingine anaongea, ni mambo tu ya watu wa Mbeere North wapate maji, wapate stima, wapate barabara. Hiyo mambo haitafanyika akijiita Gitungati. Hiyo mambo itafanyika akikaa kwa serikali, akikaa na William Ruto na akae na Kithure Kindiki. Wewe Ruku, usiende hiyo mambo ya kujiita Gitungati. Hiyo mambo ya Gitungati haiwezi kupea maji. Ile mambo itakupea maji na stima ni ukae karibu na Kithure Kindiki na William Ruto, uletee hawa watu maji. Sababu hawa watu wanataka maji, stima na barabara na ile mambo ingine. Ama kuna mambo ingine mnataka? Si mnataka maendeleo? Mungu awabariki na awatendee mema. Na nikirudi pale Mathira nitawaambia hao watu waache kudanganya watu na kutapeli na kutusi watu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi ya Mheshimiwa Eric.